Anaficha nini huyu dada?
Namuita hivi. Huyo hapo. Mwite.
Ah, nakutisha.
Ona
KHADIJA, ni kweli mama anaumwa?
Mama anaumwa kama mlivyomshuhudia.
Ni kwa nini una furaha kiasi hicho na mama anaumwa?
Wewe mchezo.
hapo sasa.
Eh?
Wewe mama yako anaumwa na furaha.
Ni kwa nini una furaha kiasi hicho na mama anaumwa?
Yaani wachawi wanaweza kumtoa mama hata msukule.
Sio huyu dada ndo amekuja kunifurahisha kwa maneno yake.
Nilijua utakuwa umesikitika sana, nilijua utakuwa umesikitika sana.
Jamani, kusikitika kumo, sikatai.
Eh.
Kwani kusikitika sana ndo kupona mamangu?
Mm. Mm.
Akili kichwani. Mlango wetu, mliomba mlango wenu.
Njoo hapa nje. Njoo hapa nje.
Mimi siwezi kunani kuja hapo nje.
Unaogopa nini sasa kinachokuogopesha?
Sikuogopi. Ila sitaki upite kumwangalia mamangu ndani. Kwa sababu hakuhusu kwa lolote. Labda nikwambie tu hivyo.
Nyinyi mlivyokuja siku kujitia kelele.
Simu itupokea kwa raha zenu.
Mlitupokea kwa raha zenu.
Ningetukataza sisi tungekuja. Shobo mimba.
Nataka nimuone hicho kitambi, maana mamangu asema mimba ukikiona hicho kitambi.
Habari ndio hiyo. Yaani mama yangu huwezi kuja kumuona wewe. Sasa naona kama unanichosha tu ndugu yangu.
Sasa kwani ninachokuogopesha nini?
Ongea mapya. Siwezi, ngoja nisogee.
Basi njoo nje. Kinachokufanya sasa ndani ili iweje kukaa ndani?
Mimi siwezi nikatoka nje. Kwanza nikwambie kitu, punguza. Mamangu anaumwa.
Mama yako anaumwa inahusiana na nini kuhusu mama yako?
Punguza kelele. Hapo mbona leo sina mudi?
Sipunguzi chochote, utajua mwenyewe hata una Mohamed.
Yaani sina hata muda wa kugombana, sina hata muda wa kuzozana na mtu.
Utajua mwenyewe leo utakuja kukiona hapa umeona huyo mama yako.
Mbona hivyo?
Ndio.
Unalazimishaje mdundo kucheza?
Nilazimisha ili iweje?
Angalia kuhusu. Dada unakata sana hujaalikwa. Huwezi kuja kumuona mama yangu hata siku moja.
Eti siwezi kuja kuona mama yako.
Huwezi kabisa. Mimi ndio nishasema huwezi.
Hebu hicho kiblango chenu kibovubovu tuingie humo ndani.
Huwezi kuingia. Wewe vipi? Huwezi kuingia dada.
Ai.
Unalazimishaje mnani kumenyamua wewe? He? Wewe vipi wewe? He? Dada, mapana 60 mshono hujui.
Hebu niite Juma. Niite kwanza Juma humo ndani.
Sasa si nimeshakwambia hayupo, aita kwa upepo basi anaweza katoka.
Juma! Hebu niingie humo ndani.
Ah, raha jamani, unanipa raha dada.
Wewe Juma!
Ai, muite kama taitika.
Atakuja tu. Mbona atarudi?
Bado. Sasa mimi nataka.
Na wewe mama yako sasa nikupe somo moja. Huyo mama yako maana yeye ndio nimekuja pale, nimekuja kwa matashtiti yote. Huyo mama yako hiyo mizimu wewe inayokumbi kila kitu chenu hicho. Zimemwanzia mamangu. Sasa safari hii ukae na mama yako mkae kikundi rahisi mwone mizimu vizuri.
Wewe mtu mzima atishiwi nyau.
Bina tumbo lake ile litatoka mafinyo. Si umeelewa?
Mtu mzima atishiwi nyau. Umenielewa hapo?
Habari ndio hiyo.
Mtu mzima atishiwi nyau. Aoze, asioze, wewe inakuhusu nini? Akioza sina mmekuhusu.
Hey, halo.
Kama akioza anamtoa mapini mimi mamangu. Wewe unamshika wewe mamangu. Eh?
Uchawi kwisha.
Haujaisha bado. Ndio kwanza unaanza.
Mizimu mbona imewarudia?
Nikwambia kitu, ndio kwanza utaanza.
Mbona imewarudia? Mbona imewarudia hiyo mizimu?
Yaani hivyo mlivyochokonoa ndio kwanza mnatuamsha.
Mizimu mbona imewarudia?
Yaani mnatuamsha, uchawi ndio uzidi kupamba moto kwa taarifa yako.
Mnakuamsha vipi? Watu wenye mizimu mnarudiaje na uchawi? Hamna chochote.
Ninavyokuambia hivi, yani ndio kwanza uchawi utaanza.
Saizi mmekaa mmebuma chini hamueleweki.
Na ndio kama ukurasa mpya tunalinew uchawi sasa hivi.
Sasa uanzisheni kuiusa hivi. Mbona mama Salama tusamee?
Tunalinew. Na zile maigizo tunafikiri kila jambo msamaha anaomba kutoka moyoni, ule mdomo tu, roho dada, nafsi kichaka, ule mdomo kuongea tu kuwafurahisha tuonekane kweli sisi tumejishusha, nyewe mpo juu.
Ya nini? Maigizo.
Si kweli. Si kweli ninavyokuambia.
Basi itaeleweka na itafahamika.
He, habari ndio hiyo. Yaani ndio nishakwambia si kweli.
Siku zinatoka mafinyo si ndio itakuwaje?
Yaani nakwambia hivi atoke mafili mamangu nitamsuza, akinuka mamangu nitainusa harufu kwa raha zangu kwa sababu ndo mimi mtoto wake.
Ndio uinuse hiyo harufu.
Lakini hamjafanya chochote eti mmemkomoa mamangu, hamjamkomoa.
Mwanzo mmeona raha, sasa hivi tena
Mjipange, mjipange upya.
na tumbo lake. Hebu nimuone huko ndani kwani kuna nini huko ndani kitu gani?
Ninavyokuambia hivi hapa ndani uingii, yani ndani uingii kumuona mama. Yaani uingie uendelee kumletea mkosi zaidi.
Hai.
Huwa tu mlomtosha, mlomtwisha wewe unatosha.
Nyie hamjaliona mtushenzeni.
Nyie mnaishi kwa kukalili, hamtaki kuishi kwa kukalili.
Mama KHADIJA. KHADIJA.
Sema na wewe.
Vipi?
Poa.
Shwari.
Kama unavyoona.
Mbona hutaki kutoka nje?
Nitoke ili iweje?
Salama.
Mimi mamangu anaumwa, siwezi nikatoka nje.
Salama vipi?
Poa.
Mbona huyu hataki kutoka nje mwenzio?
Anaogopa. Sijui tena anachogopa kitu gani.
Anaogopa nini sasa?
La kitu mtu hujiamini.
KHADIJA, jiamini basi.
Ndugu mtangazaji, eli nusu shari kuliko shari nzima. Isije kanibabaisha nikashindwa kuhema. Upo?
Unaogopa atakukanda?
Ah, eli nusu shari.
Anaogopa ukandwa. Hey.
Wewe mwili wangu mimi wa mapenzi usio kupigana. Upo? Hey.
Basi toka kidogo.
Mwambie atoke.
Halo.
Sasa tumbo lake ugenda humu ndani ili iwe.
Sitoki.
Mlango wenyewe ukifanya buu umebumuka huko.
Sitoki bibi, habari ndio hiyo.
Sasa nani?
Ndio wetu tulikuja kuomba milango kwenu.
Salama, mbona unamfuata huyu? Kuna shida gani mpaka umemfuata?
Hey.
Nimekuja huku na shida zangu. Nimekuja kuzifuata.
Shida gani sasa kwa nyumba ya mtu?
Na chengine kilichonileta huyo kuja kumuona mama yake ile tumbo. Maana sijaliona walivyomfanya mama yangu walikuwa wanaona kisahihi.
Bwana
Sasa mimi nimekuja kuliona hilo tumbo. Afu ndo kwanza linaanza lile.
Mimi
Litakuja zaidi ya mama yangu.
Geti leti, uonge la geti, watu wang'ang'ania kufunguliwa geti.
nimeona bwana.
Umeona?
Mtumbo mkubwa hivi yani.
Haya, mchawi kapatiwa.
Yaani mtumbo mkubwa hivi yani.
Mchawi kapatiwa awamu hii.
Yaani unajua ni mkubwa ule mtumbo.
Mimi sijaliona muda ule mama anakuja
Sasa
Ula ukubwa gani?
nilikuwa namkataza.
Si sawa sawa na mimba tu ile, na ukubwa gani kutisha?
anaweza akaja kukusaidia.
Usimtrendishe ujinga.
Kaja kukusaidia.
Ah, wewe amsaidie nani?
Eh?
Ujinga gani ndio kwa linaanza lile.
Mwenye sterling.
Mwisho wa siku inakuwa inaburuka hivi na ule ufupi.
Ah, wewe. Mwenye sterling mchezo utauona,
Inaburukaje?
Nitakuwa inaburuka na ule ufupi.
utauona.
Si mama yangu amempa vile, kwa sababu mama yangu mrefu.
Eh.
Hasa yeye nahisi atakuwa anafanya hivi.
Mrefu anagusa mbingu. Ana undugu na Mungu.
Anafanya hivi ile tumbo.
Msalimie basi Mungu kama kamuona.
Kiburushuti mama yake.
Ah, wewe mrefu kagusa mbingu.
Unamuonaje mama yake? Yeye na mama yake wote wapo hivi.
Mrefu anagusa mbingu na mwanasana na Mungu. Ana urefu gani?
Eh.
Amemwona Mungu yule?
Sasa nani Khadija?
Hana urefu wowote.
Khadija, hii hapa Khadija, golden chance.
Mbona atoki nje na pale pale msubiri.
Hebu toka nje uweze kumwomba msamaha, pengine anaweza kusaidia.
Nani nimwombe msamaha? Kwa makosa gani?
Nani mke mwenzio Salama.
Nimwombe msamaha kwa lipi yani kwa mfano?
Yaani si hivyo tu alivyofuata hapa.
Hivyo nini? Ongea, nyosha maelezo baba. Hivyo nini?
Si utoke basi.
Nitoke ili iweje? Nigundue nini?
Asa Khadija, mimi
Mtoto watu mimi niguse hapo chini na nihusu nini?
nitakulinda.
Unilinde ili iweje?
Yaani mimi nitakusaidia.
Bunduki iko wapi? Mlinzi unataka bastola, unataka kisu,
Eh?
Dada huyu anataka kuongea hoja.
wewe mlinzi umechovya.
Hii mama yake anaumwa au anacheka huko?
Leo. Hey. Na
Mbona sauti ya kali?
Alafu mambo kaa toke mama yake.
mamangu mimi anaumwa natokaje sasa? Hawezi kutoka, mamangu anaumwa.
Nani mvua hii basi mkaribishe mwenzio ndani mvua hii.
Siwezi nikamtesa mimi. Ah, wapi? Kaja na mawingu atatoka na mvua.
Auoni mvua? Mkaribishe basi mwenzio ndani.
Upo? Hawezi kukaribishwa hapa.
Eh? Hebu Salama,
Kaja na mawingu mvua itamnyeshea.
Hapo anababaika.
msogelee kidogo, msogelee kidogo.
Hapo kwa nini anababaika sasa na uchawi hapo?
Hebu
Anatamani aite misukule. Ilipokuwepo itokee.
Wewe nisogelee.
Itokee wa nini bibi wewe?
Tamu.
Si unamwona mchawi? Mchawi siku zote ana haha.
Wai.
Akikusogelea mvute kwa nguvu yani. Hebu msogelee kidogo. Mvute akikusogelea.
Ndio.
Mimi siwezi nikatoka.
Umeona? Huyu mwanga anaogopa mtoto huko ndani.
Salama, sitoki.
Sasa sikia, Salama.
Sitoki.
Mdanganye danganye akija tu hapo unamvuta kwa nguvu. Khadija.
Pole.
Nikwambie nini? Hiyo Juma yuko wapi?
Haya.
Yamekuwa ndio nimekupigia hapa.
Juma kuhusu nini sasa?
Yaani namtaka wewe Juma, na shida na Juma ndio maana kuja kwako ndio kumuulizia Juma.
Wewe na Juma, Juma sikasha kuacha basi.
Haijalishi. Yaani jibu lako ni moja, yupo ama hayupo?
Sijajua.
Hujajua? Kwa basi naomba niingie ndani muangalie.
Hey, huwezi kuingia.
Unashindwa kumuita huko ndani?
Juma hayupo kifupi hai basi. Anasema kingine.
Vipi mama yako hilo tumbo? Mali sikia.
Tumbo limefanyaje?
Unajui tumbo mama yako na safari toka minyoo. Nini? Yupo huko ndani kwanza, hata nimsalimie.
Yaani huna ruhusa ya kuvuka hapo kuingia ndani.
Huyo mama yako yupo?
Labda nikwambie. Mamangu yupo lakini hutomuona. Inatosha kwa jinsi mlivyomfanyia mama.
Inatosha mlivyoanza. Siku zote anayemaliza ndio anaonekana. Mlivyoanza nyinyi ilikuwa vipi? Ilikuwa vipi?
Siku yaani sikujua kama mnaishi maisha ya kukariri.
Haya, hatari. Si umeshasikia hiyo?
Tamu jamani, na raha.
Yaani unajifanya kama unamvuta hivi yani. Unajifanya kama anapicha picha hivi alafu mimi.